Kama wako watu ambao wanufaiki na maslahi yao wao, wakubali maoni ya wale watu na iwe chachu ya maendeleo kwao kufanya vizuri, kwa sababu mimi siamini kama kuna watu wetu wote wanaolalamika kuhusu mfadhili na Mangungu, basi hao watu wamechanganyikiwa, wangekuwa wamefungiwa milembe sasa hizi. Ila hao ni watu ambao wana akili zao timamu na wanazungumza vitu ambavyo vyenye uhalisia, ambavyo vinazungumzwa na baadhi ya wachambuzi ambao wenye nia ya dhati ya kuuendeleza mpira wetu, ambao hawasemi uongo kuhusu Simba, Yanga, Azam wala Kagera wala Mtibwa Sugar. Timu inapofanya jambo ambalo si sahihi wataizungumzia kwa wakati sahihi na soko kuleta propaganda. Wako watu wenye nia ya dhati ambao ni wachambuzi wa mpira wa miguu. Hapo ndo shida inapokuja kati yangu mimi na viongozi wangu. Shida inaijia hapo tu. Kumwacha mtu aende sio shida. Je, unamleta nani? Unamwacha mtu aende ambaye alokuwa na uafadhali, sio bora alokuwa na uafadhali. Alafu unamleta mtu ambaye ndo kabisa yala, yani hajiwezi kwa lolote mpaka wakusukumwe. Kama vile mlevi kalewa, njia haioni, unamshika mkono. Hasa hayo mambo gani? Ndio maana viongozi wa Simba watu tunawalaumu. Lakini kama unamwacha Moses Phiri, ndugu yangu, unamwacha nani? Moses Phiri, unaleta mchezaji ambaye mwenye top quality player, yuko vizuri, ambaye haji kujitafuta ndani ya Simba, ni mtu anayejua majukumu yake, mtu ambaye tayari kiakili amekomaa, ameshacheza soka la ushindani, quality anayo. Nani atakunyoshea kidole wewe Mangungu? Nani atakunyoshea kidole wewe Try Again? Yupi atakaye kunyoshea kidole wewe Mohamed Mo Dewji, mfadhili wa Simba Sports Club? Kumwacha Mohamed Hussein, kumwacha sijui Valentino Nouma, kumwacha Che Malone Fondoh, sijui Okejepha, Fernandez Mavambo, sio shida. Je, unamleta nani? Usije ukaleta mchezaji ambaye bora Mavambo alokuwa anakaa benchi acheze, akiingia kuna kitu unakiona kutoka kwake. Sisi tunaelewana? Unaenda kumwacha mtu kama Jonas Gerald Mkude, unamleta nani? Unaleta mtu ambaye no hamnazo kabisa. Sheikh, kwani watu wasiseme bwana? Lazima watu waseme kwa sababu wana mahaba, wana mapenzi na timu yao. Kwa nini watu wasizungumzie mapungufu wanaoyaona? Watu wanataka wanakusifia tu Sheikh, hamna. Mitume ya Mungu yenyewe ilipingwa na ndio walikuwa wanasimamia kwenye haki. Sisi tunaelewana Sheikh. Walipingwa na kuna vitu walikuwa wanaambiwa, lakini Mungu, kwa sababu Mungu ndo aliwashusha, Mungu aliwasimamia na kuwapa kinga. Itakuwa wewe Murtaza Mangungu au Mohamed Mo Dewji na mnafanya kweli vitu tunaviona mnafanya vya hovyo, kwa nini msiambiwe? Tajiri wa kususa unamsusia nani? Hatukukuita si kwenye Simba uje utususie. Ulikuja wewe na maono yako, watu wakakupokea wakajua maono yako ni mazuri, utakuja kuisaidia Simba. Unakuja kwenye Simba basi una kile unachokitaka wewe, kwa sababu Mungu akupa riziki ndio kiwe. Watu pia wana maono yao, wanakuwekea mezani wafanye mchakato, unasusa, unamsusia nani? Basi kama unasusa susa mazima. Kama sasa hivi tunavyoambiwa na baadhi ya waandishi wa habari wanaotoa taarifa ndani kwamba jamaa amesusa, anahitaji sijui deni la bilioni 60, sijui liorodheshwe kama deni ndio aendelee kutoa hela usajili. Kweli kuna mambo kama hayo. Wewe sio mwekezaji kwenye Simba, wewe ni mfadhili. Kwa hiyo hata kama ulitoa bilioni 80, sijui ulitoa bilioni 90, wewe fanya yani, wewe sahau hiyo ni Allahu, yani mwachie Allah mwenyewe, Allahu ya alam ndo anayejua. Lakini sky tunasema wewe sio unaidai Simba kwa maandishi gani? Kwa maandishi gani? Wewe Simba hizo asilimia 49 ulipewa. Ukiambiwa ukweli unakuja kususa, unamsusia nani? Komaa hivyo hivyo kama unavyokomaa. Jamani, mimi sitoi pesa ya usajili mpaka mchakato utakapokamilika wa Simba Sports Club, niwe na asilimia 49 nazimiliki mimi kama mwekezaji, niondoke kwenye ufadhili. Alafu ndo uone hizo pesa ambazo utakazokuwa unazitoa zitakuwa zinatoka kimaandishi. Sasa hizi wewe ni kama mfadhili, ni mfadhili kama mfadhili alivyokuwa GSM. Timu hiyo hujakabidhiwa asilimia 49 sasa kwako. Na watu wakiamua wakikufanyia vitu vya ajabu wataweka watu zaidi ya watatu ili ukimbie kabisa uondoke.
Sawa, shukrani.